Mungu ni Mungu wa haki. Amina, amina. Kwake hakuna kivuli cha kufanyaje, cha kugeuka geuka, akipo. Amina, amina. Kwa hiyo tunakosa nguvu kwa ajili ya matendo yetu. Amina, amina. Shetani anapokwenda kutushtaki, Mungu yeye hawezi kubadilika, si kama mwanadamu hata aseme uongo. Amina, amina. Hawezi. Kwa hiyo tunakosa kwa sababu sisi dhambi zetu. Amina, amina. Tutakaposimama imara, utashangaa nguvu unazotumia hutozitumia. Amina, amina. Kuna kitu ambacho cha kuisha kwa moja, sio mpaka hesabu 10. Amina, amina. Majeshi, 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 majeshi. Tubadilike. Amina, amina. Tubadilike. Amina, amina. Ndio tutaweza kushinda kirahisi. Amina, amina. Lakini kama hatutabadilika tukabaki kwenye yale mazoea, ushindi wetu utakuwa wa kupambana sana. Amen, amen. Amen, amen. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa vizuri? Si ndio? Maombi yangu, maarifa ulionayo haya yafanye kitu. Amina, amina. Wewe sio mtu wa kwenda unaogopa ogopa, hakuna. Amina, amina. Kama mvua yenyewe inakuogopa, je, mwanadamu? Mwanadamu mtu kabisa. Una nguvu nyingi sana. Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Amen, amen. Isitoshe Mungu amekutofautisha na vitu vyote. Amen. Amen. Nataka tuingie kwenye maombi, watu wa Mungu. Nataka tuombe. Lakini kikubwa ni kumlilia Mungu. Unapojua pale ndio kifungo chako. Kifungo ni kwenye tabia kwanza. Amina, amina. Kwenye dhambi ile unayojua kabisa hii nifanye fanyeje, sipendi lakini nashtukiaga nimeshafanya. Amina, amina. Sipendi kusema uongo, lakini mtu akiuliza ulikuwa nini nimeshinda? Kumbe nilitoka. Upendi lakini ni kifungo. Amina, amina. Ndio dhambi inayokufunga. Amina, amina. Mulilie Mungu hapo, sawa? Mulilie Mungu. Amina, amina. Mungu akishatutoa huko akatusafisha, ile nguvu yako, asili yako, we asili yako ni mbinguni. Amina, amina. Mbinguni hamnaga kushindwa. Amina, amina. Hakuna kushindwa mbinguni. Maisha unayoishi sio asili yako. Amen, amen. Maisha unayoishi sio asili yako. Amina, amina. Unampa ujiko shetani kwa vitu vidogo. Amina, amina. Shetani mwenyewe anajua huyu mtu angejijua kabisa huyu alivyo, na anaomba usijijue. Amen, amen. Lakini ukijitambua nguvu ulizonazo wewe sio wa kuishi maisha hayo. Sema Baba Mungu, nakuomba tusimame. Tutaomba msamaha kwa kumaanisha. Tutaomba msamaha kwa kumaanisha. Sema Baba Mungu, nakuja mbele zako. Mimi mwanao, taja jina lako hapo. Mimi mwanao, nakuomba Baba Mungu unisamehe, unihurumie, unipe nguvu ya kuishinda hii dhambi inizingayo kwa wepesi. Mungu wangu, dhambi hii imenitenga na wewe. Dhambi hii imenifarakanisha na wewe. Dhambi hii imekuwa chanzo cha mateso yangu. Dhambi hii imekuwa chanzo cha kuumia kwangu. Mungu wangu, nakuomba uiondoe, uifute kama wingu zito, wala usiikumbuke tena. Unipe neema ya kuiacha dhambi hii kwa jina la Yesu. Damu yako Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. E Yesu, e Yesu uliyekufa msalabani Kalvari, unitoe kwenye utumwa wa dhambi hii, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile dhambi imekuwa chemichemi ya mateso kwangu. Ile dhambi imekuwa njia ya adui kunipiga. Ile dhambi imekuwa njia ya kifungo kwenye maisha yangu. Naomba Baba Mungu unihurumie, unipe nguvu niishinde hiyo dhambi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niishi sawasawa na asili yangu. Nimetambua asili yangu sio ya duniani, asili yangu ni ya mbinguni. Niishi kwenye asili yangu. Mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wako. Mimi nimeumbwa kutawala, sio kutawaliwa, sio kilio, sio majuto, sio mateso. Mungu wangu, nakuomba nirudi tena kwenye asili yangu, asili ya kimungu, asili ya mbinguni. Nirudi leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kuomba Baba Mungu, na kuomba Baba Mungu, na kuomba Baba Mungu, na kuomba Baba Mungu. Omba utoke kwenye ile dhambi iliyokufunga sasa. Omba utoke kwenye dhambi iliyokufunga sasa.